Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba. Hapa karibu sana katika studio zetu za BBC. Swali la kwanza ambalo nitakuuliza, nini hasa kimekuleta ughaibuni?
Nimekuja hapa kwa ajili ya mwaliko wa Shakespeare. Shakespeare wanajaribu kuchukua lugha
Shakespeare ambaye ni mshairi na mwandishi mkongwe wa Uingereza,
na mwandishi mkongwe. Kwa hiyo taasisi ya Shakespeare ambayo ni global, ambayo inachukua mtu mmoja mmoja kwenye mataifa 25 duniani, ambapo wanajaribu kuchukua kuona kwamba ile nguvu ya maneno ya Shakespeare, je, ikitafsiriwa kwenye lugha nyingine inaweza kubakia kama ilivyo. Kwa hiyo tumekutana mataifa 25, tutafanya kitabu cha King Lear na kuangalia kufanya maonyesho duniani kote katika nchi ambazo zinaongea Kiswahili katika harakati ya mimi nasimama kama Waswahili, kuna watu wanasimama kama lugha zingine katika mataifa mengine.
lugha nyingi tofauti.
Kwa hiyo tumekutana pale watu kwenye lugha 25. Mimi nawakilisha Afrika kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo ni Mwafrika peke yangu.
Muziki wako zaidi ni wa kutamba mashairi. Kitu gani hasa kilikupeleka huko? Kwa sababu ukitizama muziki wa kizazi kipya hauelekei huko sana.
Kaka, Kiswahili kina sifa kwa launa maana kinayofanya mataifa mengi kusikilizana, kinapotoa taarifa wengi tunakuwa bayana, basi iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna kwa sababu ni tajiri kwa fasaha na methali.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuvutia.
Kikubwa kimenivutia lugha. Unajua, tunataka kuonyesha kwamba lugha yetu ni tajiri, lugha yetu inafaa na inatosha kufundishia. Kama mataifa mengine yanahangaika na wanaweza kushughulika nayo, basi kwa nini sisi wenye lugha yetu isiwe sehemu ya maisha yetu?
Kabisa. Watu wengi watakuwa wamekufahamu labda pengine katika wimbo wa Mjomba, lakini safari yako ni ndefu tangu enzi za Nenda Mwalimu.
Nenda mwalimu, pambano baya kikongo limefikia, vuta nikuvute, zamani hiyo.
Safari ndefu
Kweli kweli kweli, wewe umegusa mbali mbali kidogo.
katika muziki wako, yani umepata changamoto gani? Kwa sababu muziki wako sio mrahisi sana kuuza,
Unajua lazima uangalie unapotaka kushughulika katika fani na maudhui, unataka kushughulika nini? Unajua maudhui ni kitu kikubwa ambacho kinaishi chenyewe. Kwa hiyo unaangalia, kwa sababu tuko kwenye karne ya 21, basi unaangalia vijana wengi, watu wengi wanaoishi kwenye karne ya 21 wanapenda nini, unachukua chakao kidogo na unashikilia. Kwa hiyo na unachanganya kwa sababu ya kupata soko kubwa la watu wote.
na umekuwa ukichanganya muziki wako na Bongo Flava.
La ndio maana unakuta mziki wangu au kazi ambayo inafanya inashughulika na watu wote.
Sawa sawa, nimepata ujumbe mwingi sana mpaka sasa hivi kuna likes karibu 8,000 na comments kama 600. Wengi wanauliza umekuja Ulaya, umekuja na viatu?
Nimewambia nitanunua huku sasa.
Unaweza kunyanyua kidogo mguu? Mjomba hapa studio amekuja hajavaa viatu. Najua muda unatupa mkono haraka sana, na msimamizi wa matangazo Zuhra Yunus ananiharakisha.
Ndio.
Tutambie shairi moja haraka haraka hapa.
Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyokubwa, toka kama chemchemi furika palipozibwa, toka kama mlizamu juu kwa wingi furika mfano zamzamu yenye rutuba ya Maka, waonyeshe na muhimu kwa wasiokutamka hata wafanyama pajani kukuweka. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa tangu ulimi mzito. Sasa kusema najua ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua pori bahari na mito napita nikitumia Kiswahili kina sifa kwa nahau na maana, kimeyafanya mataifa mengi kusikilizana, kikitoa taarifa wengi tutakuwa bayana, iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna. Wa Tanzania, shikilieni lugha yenu, ndio imenifanya nimefika hapa leo.
Mjomba.
Sana, nashukuru sana.
Asante sana mjomba huyu akitamba shairi live kabisa katika Dira ya Dunia.
Yaani nikimwambia Watanzania shikieni lugha yenu ndio iliyomfanya Salim Kikeke leo hapa.